Nuclear explosion.
Run, Charlie! On your knees!
Simply with the force of her mind.
Kuna msichana aliye na nguvu za ajabu ambazo zinaitwa pyrokinetic. Anapigana ili mradi kulinda familia yake yeye mwenyewe dhidi ya vikosi viovu vinavyotaka kumkamata na kumdhibiti. Kwa zaidi ya muongo mmoja, wazazi Andy na Vic wamekuwa wakiishi maisha wakikimbia, huku wakitamani sana kumficha binti yao Charlie kutoka kwa shirika la serikali lisilo na nguvu ambalo linataka kutumia zawadi yake isiyo na kifani kwa kuunda moto kuwa silaha ya maangamizi makubwa sana. Ndipo Andy anamfundisha Charlie ni jinsi gani anaweza kupunguza nguvu zake, nguvu ambazo zinakuja akiwa na hasira ama maumivu. Lakini Charlie anapofikisha umri wa miaka 11, moto wake unakuwa mgumu zaidi kudhibitiwa. Ni baada ya tukio ambalo lilisababisha kufichua eneo la familia yake ambayo anayoishi. Kwa hiyo ndipo sasa mhudumu wa ajabu anatuma kuinda familia, kumkamata Charlie mara moja, pia kwa wote yeye na familia yake. Kwa hiyo Charlie anafanya mipango mingine ili mradi kulinda familia yake. Bwana, hiyo ndio hadithi ya filamu ya Firestarter. Bwana, ni moja kati ya kazi ambayo huenda itafanya vizuri mwaka huu 2022 kwa sababu ni filamu ambayo nimeangalia trailer, ni filamu ambayo inahusu hisia sana na pia hadithi yake pia iko vizuri na imani watu wataenjoy sana vya kutosha mwaka huu 2022. Filamu hii ya Firestarter inatoka 2022, ni Mei 13 USA. Director anaitwa Keith Thomas. Waigizaji kuna Zac Efron ambaye amecheza kama Andy Mike G. Kuna Ryan Kiera Armstrong ambaye amecheza Mike G. Pia kuna Sydney Lemmon amecheza kama pia Mike G. Pia kuna Michael Greyeyes ambaye amecheza kama Johnny Ryan Bree. Kuna Gloria Reuben, pia kuna Tina Young. Kwa hiyo tusubirie kwa hamu filamu hii ya Firestarter ambayo inatoka 2022. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa alama ya button chini ya video walipoandika subscribe, ili mradi tuweze kuwa pamoja. Pia unaweza ukacomment. Ukicomment ni muhimu zaidi, unanipa support, kuwa na motisha wa kuendelea na pia kuwafahamu ni watu gani ambao wanafuatilia chaneli yangu kwa wakati wote. Asanteni sana.